Ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo.
Sisi ni wamishonari watumishi wa neno. Karibuni katika ratiba yetu inayoitwa
Bwana Akituita.
Tunawaalika nyinyi nyote kutafakari pamoja na sisi neno la Mungu. Chukua Biblia yako, fungua Zaburi 119 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutasali pamoja na Zaburi hii. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Heri watu wanaoishi bila kosa, wanaozingatia sheria ya Mwenyezi Mungu. Heri wanaozingatia matakwa yake, wanaomtafuta kwa moyo wao wote. Watu wasiotenda uovu kamwe, bali daima hufuata njia zake. Ee Mungu, umetupatia kanuni zako ili tuzishike kwa uaminifu. Laiti mwenendo wangu ungeimarika kwa kuyafuata masharti yako. Nikizingatia amri zako zote, hapo kweli sitaaibishwa. Nitakusifu kwa moyo mnyofu, nikijifunza maagizo yako maadilifu. Nitayafuata masharti yako, usiniache hata kidogo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa majina naitwa Pendo Joseph Julius. Mimi ni mmoja wao wa mishonari watumishi wa neno la Mungu. Kozi yetu ya kwanza inaitwa Historia ya Wokovu. Hii ni historia ya wokovu, si historia ya watu wa Israeli pekee, si historia ya mababu zetu, bali tunaangalia historia yetu, historia yangu, historia yako pia. Na hii historia ya wokovu tunapaswa tuikaribishe katika maisha yetu, tuihisi, tuione kama historia yetu. Na katika haya masomo yetu ni kwa ajili ya watu wote, wale walio na elimu, wale wasiojua kusoma, ni kwa watu wote. Cha muhimu ni kufungua moyo. Na wale watahisi kama wahusika wa historia hii watakuwa wahusika wakuu na pia watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Basi tuangalie neno Biblia. Neno Biblia limetoka katika lugha ya Kigiriki linalomaanisha vitabu, na Biblia hii ina mkusanyo wa vitabu 73 vilivyoandikwa miaka 1000 iliyopita. Na Biblia hii imegawanyika katika sehemu mbili kuu, Agano la Kale na Agano Jipya. Na hili Agano la Kale lina mkusanyo wa vitabu 46. Vimeanza tangu uumbaji hadi vitabu vya manabii. Na pia Agano Jipya lina vitabu 27 vilivyo na mkusanyo wa vipindi kuanzia kuzaliwa kwa Kristo hadi kifo cha mtume wa mwisho. Na Biblia asilia ama vitabu asilia viliandikwa kwa lugha tatu: lugha ya Kigiriki, Kiaramayo na Kiebrania. So tulivyo navyo hivi vyetu ni tafasiri tu. Ndio maana siku ya leo ama siku hizi tunaweza ona kuna tafasiri mbalimbali. Basi kama mfano Biblia ya Kanisa Katoliki ina tafasiri yake. Tukitaka kujua hii Biblia ni ya Kanisa Katoliki, Biblia Kanisa Katoliki imepigwa chapa ya kasisi na pia ina mkusanyo wa vitabu 73. Basi ndugu yangu, na kualika uangalie kama Biblia yako ni ya Kanisa Katoliki, angalia kama ina chapa ya askofu ama ya kasisi, pia angalia kama ina vitabu 73. Basi kama umeangalia Biblia Yako tuangalie umuhimu wa neno la Mungu. Kwa nini tunasema neno la Mungu ni muhimu? Ama kuisoma hii Biblia kwa nini tunahitaji ama ni muhimu? Kwa sababu tunaona umuhimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu ni uhai wa maisha yetu. Kupitia hili neno tunaweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Basi nawakaribisha tusome waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 13.
Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta. Neno hilo huchambua nia na fikira za moyo wa watu. Hakuna kiumbe chochote kilichofichika mbele ya Mungu. Kila kitu kimefunuliwa wazi mbele ya macho yake yeye ambaye kwake tutapaswa kutoa hoja ya matendo yetu. Neno la Mungu.
Neno la Mungu ni hai na lina nguvu na ni kali, ukata kabisa mpaka mahali roho na moyo hukutana. Kwa tumeona mimi na wewe tumelisoma hili neno tukaona neno la Mungu ni hai. Hatujaona ni kitu chenye kimekufa, bali ni kitu kiko hai. Kwa hiyo tunaangalia kupitia hili neno la Mungu tunakutana na Mwenyezi Mungu, na kwa njia ya hili neno la Mungu tunafanya maisha yetu kuwa mapya. Kupitia hili neno la Mungu hatuwezi tukaendelea tu wale watu wa kitambo. Unaona? Na pia tumeona neno la Mungu lina nguvu, linatutoa katika hali yetu mbaya, linatuweka katika hali mpya kwa nguvu, kwa sababu pia tumeona neno la Mungu linakata, linasumbua. Inasema wewe Pendo, acha mwenendo wako mbaya. Wewe Susana, kila mmoja wetu linamwalika afanye kitu katika maisha yake, kitu kizuri. Na pia kweli niliona katika maisha yangu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaweza kuzitupa nguvu za shetani ama nguvu za mwanadamu. Tukiangalia, tukitaka kulinganisha neno la Mungu na nguvu za binadamu, zinaweza kushindana. Kwa sababu kuna siku moja nilitembelea familia moja, kumbe ilikuwa ya mganga wa kienyeji. Na huyu mganga wa kienyeji alikuwa anaunguza mtu. Wakati tulienda pale tukafika, tukakaribishwa na wale watu walikuwa nje, tukasalimiana, tukawaalika tutafakari nao neno la Mungu. Wakati tukilisoma hili neno la Mungu, kumbe huko ndani nguvu zilianza kufanyaje? Kushindana. Hili neno la Mungu. Na huyo baba akatoka nje akaanza kutuuliza tunafanya nini? Kwa sababu aliona nguvu zake hazikutosha, zilishindwa na hii nguvu ya neno la Mungu. Yule baba alitufukuza, na siku moja nilikutana naye akasema uzoefu wake na neno la Mungu, mambo ambayo yalimwendea. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaalika tulitafakari hili neno la Mungu kila siku ili tuweze kujenga maisha yetu.
Bwana kituita